Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambako walikoweza kuishia msimu uliopita, msimu 2020-2021. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club yaeleza kufanyika ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho kilichoweza kuondokewa na nyota wao wawili. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, pamoja na Luis Jose Miquissone. Sasa unafahamu kuondoka kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Chama kuliweza kuweka pengo fulani hivi, na Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakaweza kudai kwamba wamefanya usajili makini kwa ajili ya kuweza kuziba zile nafasi ambazo walizoweza kuziacha wachezaji hao mahiri kabisa ambao walikuwa wakiweza kuwa tishio ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi waliweza kutupa karata yao ya kwanza kabisa kwenye klabu bingwa barani Afrika ambako walikoweza kucheza mchezo wa kwanza pale kwenye dimba la taifa la Botswana na mchezo dhidi ya Jwaneng, mchezo ulioweza kupigwa pale na Simba kushinda bao 2-0 kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco, na mchezo wa marudiano ukaenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo Wekundu wa Msimbazi wakaweza kuchezea kichapo cha bao 3-1 na kuweza kuondoshwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kutamani mashabiki sana kuweza kuona nyota wao wakiweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na wengine waliweza kukashifu kitendo cha kuweza kuuzwa kwa nyota wao. Sasa uongozi wa Simba kupitia CEO Barbara Gonzalez umeweza kuthibitisha kuwarudisha nyota wao kwenye dirisha kubwa la usajili msimu ujao. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho alichokisema CEO Barbara kuhusiana na hili jambo la kuweza kuwarudisha nyota hao, na kama ni kweli inawezekana kuweza kutokea kwa jambo hilo. Sasa Barbara anasema kwamba tumeona mchango mkubwa waliokuwa wakitoa wachezaji wetu wa zamani. Hapa nazungumzia Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Rasmi tunaingia sokoni kuweza kuwarudisha kwa mara nyingine. Natambua kwamba wamekwenda kwenye timu kubwa barani Afrika, kwa hiyo kuwarudisha kidogo itakuwa ni ngumu na tutaweza kutumia pesa nyingi, kwa sababu pesa ambayo tuliweza kuchukua kama sehemu ya uhamisho wa wachezaji hao ni pesa ndefu. Kwa hiyo Simba itapaswa kuweza kuingia sokoni na kutoa mkwanja, ikiwa ni zaidi ama ni ule ule ambao tuliweza kuulipa mara ya kwanza. Kwa hiyo kurudi kwa Chama na Miquissone itakuwa ni neema kwa timu yetu ya Simba Sport Club. Bana, hii ndio kauli ya CEO Barbara akizungumzia kuhusiana na kile ambacho alichokisema kuhusiana na Chama pamoja na Miquissone kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na inaonekana kama dirisha kubwa la usajili msimu ujao wataingia sokoni kuweza kuangalia kuweza kupata saini tena ya wachezaji hawa. Ikiwa wachezaji hawa pia wenyewe huko timu zao walizopo wamekuwa wakiweza kuonesha kama nia ya kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tegemea kuweza kuona makubwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.